Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunaenda kuangalia ndoto 10, anga la utukufu wa Mungu linafunguka kwa ajili yako. Ndoto 10, anga la utukufu wa Mungu linakuandama. Soma Ayubu 33:14 mpaka 16. Mungu mwenyewe anakuambia, anazungumza na kunena na wewe kupitia ndoto, japokuwa watu wengi hawajali. Sasa unapoota ndoto hizi, jua utukufu wa Mungu upo unakuandama. Ndoto ya kwanza, unapoota unaona mawingu meupe yamekuzingira, au unatembea kwenye wingu, au unaona wingu linafunguka. Ukiona hivyo, jua ni neema ya Mungu, utukufu wa Mungu na baraka za Mungu. Ndoto ya pili, ndoto umevaa vazi jeupe. Kuvaa vazi jeupe ni ishara ya utakatifu, ishara ya kuinuliwa, ishara ya kupata kibali mbele ya Bwana. Ndoto ya tatu, ndoto pazia ya mbinguni inafunguka. Pazia ya mbinguni inafunguka, ina maana ni ishara ya kuondoa kizuizi. Ndio maana kipindi kile Yesu, kipindi anakufa, pazia ya hekalu ikapasuka. Ina maana ilipopasuka, basi mbingu ikafunguka kwa ajili yake. Pazia ni ishara ya kizuizi, ishara ya kitu ambacho kinakuzuia usiweze kuona sehemu au kupita sehemu au kuweza kuelewa ni nini kinaendelea. Kwa unapoona inaondoka au inatoka, ni ishara ya kutoka utando uliokuwa unazuia maisha yako. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unashangaa unaota uta wa mvua. Uta wa mvua ni ishara ya kuzuia maangamizi. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Nuhu aliambiwa na Mungu na kuweka agano kwamba kila ukiona uta wa mvua angani, jua moja kwa moja hasira ya Bwana imeondoka, na maana hakuna maangamizi tena juu ya uso wa dunia kwa kutumia mvua ya mafuriko. Tano, unapoota msingi wa nyumba yako mzuri. Msingi ni ishara ya neema ya kuanza. Ina maana Mungu anakuwa anakuonesha. Ndio maana ukifuatilia vizuri kwenye maandiko akasema, ukiwa unasikiliza neno la Mungu na kulifanya, utafananishwa na mtu yule mwelevu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Lakini asiyesikia neno na kulifanya neno la Mungu ni yule mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Ina maana hakuna msingi, ila nyumba linakuja kuvunjika. Ndoto ya sita ni unapoota unakemea mashetani ndotoni na yanakimbia. Ulishawahi kuona unakemea shetani au giza linataka kukuvamia au chochote cha giza kinataka kukuangusha ndotoni unakishinda, basi jua ni Mungu na ni mkono wake umekusaidia. Saba, ndoto maji masafi yanamiminika kutoka kilimani. Ndoto maji masafi yamemiminika kutoka kilimani, ishara ya kumiminiwa baraka, mvua ya baraka, mtiririko wa baraka, na maana ni chemichemi pia ya baraka juu ya maisha yako. Ndoto ya nane, ndoto unashangaa kwamba mlimani kuna mwanga mkubwa unakuangazia. Mlima ni sehemu ambako Mungu huwa anajidhihirisha. Mlima ni sehemu ambako Musa aliweza kukutana naye kwenye mlima Sinai. Mlima ni sehemu ambako Yesu alikuwa akipanda kwenda kuomba. Kwa mlima ni sehemu ya kukutana na Mungu. Kwa hiyo unapoona mlima kuna taa inakuangazia, basi ni utukufu wa Mungu umekujia. Lakini tisa, ndoto unashangaa unawaka kama moto japokuwa huungui. Ushawahi kuona ndotoni unawaka, unakuwa kama taa, unawaka kama moto? Maandiko yanasema kwamba watumishi wa Mungu wanafanywa miali ya moto. 10 ni ndoto ya orofa kubwa au ndege, au orofa kubwa ndefu, au orofa ya ndege kubwa Angani. Ni ishara ya baraka, ishara ya kufika mbali, ishara ya ndoto kubwa, ishara ya baraka kubwa, ishara ya kufika mbali. Ndoto ya 11 na mwisho ni ndoto mti mkubwa wenye matunda mengi. Unapoota ndoto ya mti, maandiko yanasema kwamba Baba ni mzabibu, mimi ni mti, na wale wanaokaa ndani yangu ni matawi. Kwa hiyo mti wowote wenye matawi yasiyozaa matunda, matawi hayo yatakatwa. Kwa hiyo matawi ni sisi, mti ni Yesu. Mkulima mwenye shamba ina maana ni Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo unapoona mti mkubwa, ina maana umesimikwa. Mungu anahitaji uweze kukua, kuongezeka. Ndio maana ukifuatilia ile ndoto ya Nebukadreza, aliota mwenyewe mti mkubwa sana umeota, una matawi, una matunda, hadi wanyama wana enjoy chini yake. Lakini baadaye anaona mtu anakuja anakata ule mti. Alipokata ule mti, ina maana kumbe ufalme wa Nebukadreza ukawa umeanguka. Kwa hiyo mti unaweza umaanishe ufalme, utawala. Sasa unapoona mti mkubwa, jua Mungu anakupa neema ya kuwa mtawala, ya kufanikiwa, ya kuwa mtu mkuu, na maana anakupata kibali cha Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nataka nikukumbushe mtu wa Mungu, lazima unapoota ndoto anza kufuatilia kujua maana ya ndoto ambayo Mungu anakuonesha, alikuwa na maana gani kuzungumza na wewe kupitia ndoto hiyo. Lakini pia baada ya hapo, anza kuchukua hatua. Kama ni ndoto mbaya, kuwa tayari kuomba rehema na kuacha dhambi na kumfata Mungu. Kama ni ndoto nzuri pia, usiache kuiombea kwa kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu aitimize ndoto hiyo. Sasa baada ya hapo, ningeomba usiache kutuma maombi 12 ili Mungu akutendee. Lakini cha msingi zaidi, tuna vitabu, tuna ushauri. Unahitaji vitabu, unahitaji ushauri, basi usiache kututafuta. Vitabu vya kiuchumi, vitabu vya kimahusiano, lakini pia na vitabu vya kiroho na ndoto na mafanikio ya kimungu. Watu ambao wamesoma vitabu vyetu, maisha yao yamekuwa ya tofauti na Mungu ameanza kuonekana kwenye maisha yao. Leo chukua hatua ya imani na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Asante sana, be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.